Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, karibu tena. Na leo tumeamua kutembelea kituo mojawapo, kituo cha elimu ambacho kinamilikiwa na Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lakini nikukumbushe jina langu tu, mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nipo shule ya msingi ya Kiingereza Tegemeo. Mahali hapa ni pazuri sana, na kwa taarifa yako, shule hii ni ya kwanza kuwa na mfumo huu wa kufundisha Kiingereza katika shule zote ambazo zinapatikana katika wilaya hii ya Karagwe. Na moja kwa moja nitakwenda kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii, anaitwa Mwalimu Imani Josia. Mwalimu, habari ya asubuhi?
Naam. Nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, karibu.
Nimefurahi kwamba tupo Tegemeo na tunaendelea vizuri.
Ndio.
Tafadhali ninaomba kujua kwanza historia ndogo tu ya shule ya msingi ya Kiingereza Tegemeo. Karibu.
Asante sana, karibu sana. Naitwa Mwalimu Imani Josia, ndiye mwalimu mkuu wa Tegemeo shule ya msingi ya Kiingereza. Kwa ufupi, shule ya msingi ya Kiingereza Tegemeo ilianzishwa mwaka 1995 na ndiye shule ya kwanza ya English medium kuanzishwa wilaya ya Karagwe na Kyerwa. Kwa hiyo ilianza mwaka 1995 na ni shule ambayo ina wanafunzi kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Na tunafundisha masomo yote katika lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la Kiswahili na somo la dini. Masomo mengine yaliyobaki kuanzia darasa la awali kwenda mpaka darasa la saba yanafundishwa katika lugha ya Kiingereza na ndiye lugha ya mawasiliano hapa shuleni. Ndio.
Asante. Kama ambavyo umesikia mwenyewe, ni kadogo tu ka historia ili wewe uweze kuitambua shule hii na uweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Hatukushawishi sana, lakini tunatamani uchukue hatua ambayo ni nzuri, basi kumleta mtoto wako hapa shuleni ili aweze kupata maarifa mazuri zaidi. Mwalimu, tumeona shule hii tangu kuanzishwa kwake imekuwa ikifanya vizuri tangu iwepo mpaka sasa hivi. Ni nini hasa siri ya mafanikio yenu Tegemeo shule ya msingi?
Asante sana. Kama ulivyosema, kwanza tangu kuanzishwa kwa shule yetu ya Tegemeo, kwa mitihani yote ya kitaifa ambayo tumeifanya kwa darasa la saba, kwanza hakuna mtoto hata mmoja ambaye aliwahi kufeli, maana kushindwa kwenda sekondari. Tangu tumeanza kufanya mitihani ya kitaifa, wanafunzi wetu wote wamekuwa wakifaulu kwa daraja A na wachache sana ambao wanapata daraja B. Kwa hiyo hii ni kutokana kwamba tuna miundombinu ya kutosha, maana yake madarasa, tunayo mabweni ya kutosha, tunao watumishi walimu wa kutosha wanaoweza kufundisha wanafunzi darasani, tunavyo vitabu vya kutosha, lakini pia tunao hata walezi wa kutosha ambao wanawalea wale watoto ambao wanalala hapa shuleni. Lakini pia sasa hayo yote niliyoyataja ndiyo yanayoleteleza kwamba taaluma yetu iweze kuwa nzuri. Lakini pia mbali na tuna watumishi ambao wanajituma katika kufanya kazi, kuwahudumia wanafunzi, kwa kufundisha madarasani, kufuata ratiba, lakini pia na wanafunzi wetu wamekuwa wakifundishika hapa Tegemeo. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya shule ya msingi Tegemeo kufanya vizuri kitaaluma.
Asante sana. Na kwa kuthibitisha hili mtazamaji, mimi hapa mezani ninaona kuna ngao tatu zinaitwa tuzo.
Zinaitwa tuzo, ndio.
Tatu ambazo kwa kweli ni nzuri kama ambavyo wewe unaweza kuiona, lakini mwalimu atakwenda kutuelezea zaidi kuhusiana na tuzo hizi. Tuanzie hapa kwanza.
Ndio.
Kwa mwaka 2013 ninaona kuna tuzo hapa imeandikwa Tegemeo Primary School Best Performance, PSLE 2013.
Ndio.
Congratulations and well done.
Ndio.
Nafikiri ilikuwa mara ya kwanza.
Ilikuwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Tueleze sasa ile mnatambuliwa na wizara kama sikosei kwamba ni watu ambao mmefanya vizuri katika mtihani wa darasa la saba.
Ndio.
Mapokeo ilikuwaje?
Tulipokea vizuri sisi kama shule, lakini pia wanafunzi wenyewe, lakini pia na wazazi wenyewe. Maana yake tuzo zilipotoka hizi inatuonesha kule kwa wazazi ambao wanaleta watoto wao hapa shuleni kwamba wizara pamoja na baraza la mtihani linaitambua Tegemeo kwamba inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Kwa hiyo hizi tuzo huwa zinatolewa baada ya matokeo ya darasa la saba kutoka, shule zile wanaziweka katika grade.
Kuna viwango shule ambazo zinafanya vizuri sana, kuna viwango vinavyofuata, wastani na zile ambazo ni dhaifu. Sasa ili uweze kupata hii tuzo lazima uwe katika kile daraja la kwanza. La kwanza. Kwa hiyo unapokuwa kwenye daraja la kwanza maana yake ni best performing school kwa mwaka huo.
Yes.
Kwa hiyo sasa wizara ikishirikiana na baraza la mitihani wanatoa hizi tuzo kwa ajili ya shule ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo hii tuzo ya kwanza ni ya mwaka 2013. Maana yake wanafunzi wetu walifanya vizuri sana, tukawa kwenye daraja la juu kabisa la kwanza shule zote zifanya mtihani katika nchi ya Tanzania.
Wow, hongera. Na ninaona kuna 2017 na kuna 2020.
Ndio,
Mtazamaji, mimi sitaki nitumie maneno, nataka tutumie vitendo kama ambavyo wewe mwenyewe unaweza kuona kwamba hizi ni tuzo ambazo zimetolewa kwa kutambua shule kwamba imefanya vizuri zaidi. Kupitia hii, ni nini hasa neno lako kwa mtu ambaye anatufuatilia kwa sasa kupitia YouTube channel ya ELCT Karagwe Diocese?
Kupitia hizi tuzo ni kwamba kama nilivyosema kwamba zinaonyesha kwamba shule yetu ni bora. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kwa watazamaji wote ambao wanatuangalia kupitia channel hii ya YouTube ya ELCT Karagwe Diocese, iwe nafasi ya kuleta watoto wao hapa Tegemeo ili waweze kupata taaluma pamoja na malezi bora. Kwa hiyo kupitia hizi tuzo maana yake ni zinatuonyesha kwamba shule yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo yule mzazi atakayechagua kuleta mtoto wake hapa Tegemeo shule ya msingi ya Kiingereza atakuwa amechagua mahali ambapo ni bora, kwa sababu tayari wizara, baraza na wadau wengine wana uthibitisho hai kupitia hizi tuzo kwamba hii shule inafanya vizuri.
Umesema masomo yote yanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa Kiswahili na somo la dini. Lakini wakati tunafanya matembezi, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji, tumeweza kujionea kwa macho kuna madarasa ya kompyuta, kuna maktaba kwa ajili ya watoto kujisomea, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo huko nje tumeviona. Hivi vinaongezaje chachu ya kuweza kumleta mtoto ama kumfanya mtoto asome katika mazingira mazuri?
Mbali na kufundisha yale masomo darasani, sisi kama Tegemeo tumejipanga au tunafanya kuwaongezea wanafunzi umahiri. Yaani mwanafunzi asiwe na ile taaluma ya darasani tu, lakini awe na uwezo wa kufanya hata mambo mengine ambayo yanapatikana kwenye mazingira. Maana yake hata akimaliza darasa la saba akatoka hapa Tegemeo, awe na umahiri wa kufanya mambo mengine. Kwa mfano, tuna chumba cha kompyuta ambacho tunafundisha kompyuta kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Tunazo kompyuta 45. Kwa hiyo tumeweka ratiba maalum ya wanafunzi wote kwenda mle chumba cha kompyuta, na tunao walimu mahiri ambao wanawafundisha wanafunzi hizo kompyuta
kwa muda tofauti tofauti na madarasa tofauti tofauti.
Kwa muda tofauti tofauti na madarasa tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye ratiba yetu ya shule tumeweka muda wa madarasa yote kuanzia awali mpaka la saba kwa ajili ya kwenda kwenye chumba chetu cha kompyuta kwa ajili ya kujifunza kompyuta. Ni jambo la kwanza ambalo tunalifanya ili kuwajengea wanafunzi wetu umahiri. Sehemu nyingine tunayo maktaba yetu ya kisasa ambayo ni nzuri, ina vitabu vya kutosha. Mpaka ninavyozungumza sasa hivi sisi uwiano wa vitabu na wanafunzi wetu mpaka sasa tuko kitabu kimoja kwa wanafunzi wawili. Lakini kwa mwaka bajeti yetu ya mwaka 2024 tumepanga uwiano wetu wa kitabu uwe ni kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Maana yake mwanafunzi, mwalimu atakapokwenda kufundisha darasani tukiwa na wanafunzi 45, kila mwanafunzi atakuwa na kitabu chake. Mwanafunzi akitoka hapa akaenda kwenye maktaba kujisomea, akifika mle ndani, sio kwamba kile kitabu wa share. Kila mwanafunzi atakuwa na kitabu chake. Jambo jingine ambalo tunalifanya kuwajengea wanafunzi tumaini ni kupitia michezo, yani sports and games. Kwa hiyo unajua kwamba hapa tunayo wanafunzi, kwa hiyo tunajitahidi kuibua pamoja na kuendeleza vipaji vya watoto kupitia michezo. Wanacheza mpira wa mguu, wanacheza mpira wa netball, lakini pia tunakuwa na michezo mingine mbalimbali, kukimbia, kuruka, kukimbia kwenye magunia. Tunazo different sports and games ambazo zinafanyika hapa shuleni. Hatuchezi mpira tu kwa sababu kucheza mpira tu wa mguu au netball watakaohusika watakuwa ni wachache sana. Tunataka wanafunzi wetu wote ambao wapo Tegemeo waweze kucheza michezo mbalimbali ambayo iko hapa shuleni. Lakini jambo jingine ni kupitia kilimo na ufugaji. Sisi tunazo bustani hapa shuleni, tunalima mchicha, tunalima nyanya, tunalima karoti na wanaofanya ni wanafunzi wenyewe. Lakini pia tunao ufugaji wa kuku. Tunao kuku, tunafuga hapa kuku na yale mayai ambayo yanapatikana kwa wale kuku ambao tunafuga hapa shuleni, Ni kwa ajili ya chakula chao wanafunzi. Na kwenye mpango mingine ya mwaka 2024 tunapanga sasa kuwa na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ili wanafunzi wetu tukishafuga ng'ombe waweze kupata maziwa na mlo wao uweze kuboreka.
Miongoni mwa vitu ambavyo nilivipenda sana nilivyofika katika shule hii kwenye mahafali ya mwaka huu 2023, niliona mwanafunzi mmojawapo akipiga kinanda. Je, ni somo mojawapo somo la muziki hapa shuleni?
Sisi hapa tumeajiri mwalimu kabisa aliyesomea muziki. Kwa hiyo naye hiyo mwalimu kuanzia darasa la awali kwenda mpaka darasa la saba wana somo la muziki. Na huyo mwalimu ndiye anayefundisha somo la muziki. Na tunajitahidi kila mwaka darasa la saba wanapohitimu angalau wawe watoto kama watano ambao wana uwezo wa kucheza keyboard. Na hapa tunayo kwaya ya shule. Kwa hiyo kwaya ya shule inaimba kanisani na maeneo mengine. Kwa hiyo na somo la muziki nalo tumelipa kipaumbele na tunalifundisha wanafunzi, wanasoma kwa vitendo, lakini pia wanasoma hata kwa theory hapa shuleni. Kwa hiyo na wenyewe tunawajengea wanafunzi wetu umahiri katika kwa upande huo.
Mimi kwa ushauri wangu kwako, mlete tu mtoto ili aweze kupata yote kama ambavyo mwalimu ameyataja. Kabla sija sign out, natamani mwalimu, wito wako kwa wazazi ambao bado wanafikiria namna nzuri ya kuwaleta watoto wao.
Ninapenda sasa kutumia nafasi kuwatangazia wazazi wote na wadau wote ambao wanaona habari kupitia channel hii kwamba sasa kuanzia mwezi huu Novemba mwaka 2023 tumefungua dirisha la usajili wa wanafunzi wapya wa kujiunga na shule yetu ya Tegemeo kwa mwaka 2024. Kwa hiyo mzazi yoyote ambaye yuko tayari kuleta mtoto wake anamleta hapa shuleni muda wote wa kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, anafika hapa shuleni anachukua fomu yetu na tunaweza kumpatia nafasi ya huyo mtoto. Nafasi tulizonazo kwa tuna nafasi kwa darasa la awali wanafunzi wapya, lakini pia tuna nafasi kwenye darasa la kwanza mwaka 2024 wanafunzi wapya, lakini pia tuna nafasi wale ambao wangependa kuhamia hapa shuleni kuanzia darasa la pili mwaka 2024 kwenda mpaka darasa la saba mwaka 2024. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi wote kwa ajili ya kujiunga na shule yetu ya msingi ya Kiingereza Tegemeo. Sisi karo yetu ni nafuu, inalipwa kwa awamu nne, manake Januari, Aprili, Julai na Septemba. Kwa hiyo karibuni Tegemeo, nafasi zipo. Tutaendelea na usajili wetu mwezi wa 11, mwezi wa 12, lakini pia mpaka mwezi Januari. Kwa hiyo muda wote karibuni kujiunga na shule yetu ya Tegemeo kwa mwaka 2024.
Tegemeo shule ya msingi ya Kiingereza ambayo inapatikana katika wilaya ya Karagwe. Tunasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tunakukaribisha sana wewe mpenzi mtazamaji ambaye umefuatilia kwa kina sana kuhusiana na taarifa hii kwako, na tunaomba kama hauko na mtoto basi wa kumleta, mwambie yule jirani yako mwenye mtoto, na yule jirani amwambie jirani yake na rafiki yake mwingine, ili tuweze kuwalea watoto wenu kwa njia impasayo Mungu. Mimi ni Merabu Bila Kashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nilikuwa na mwalimu Imani Josia ambaye anapatikana hapa shuleni Tegemeo, lakini usisahau kwamba yeye ndiye mwalimu mkuu wa shule hii. Asante, na kwa sasa nikuage niseme kwa heri. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.